Guys, we have just arrived. Tumefika nyumbani sasa hivi. Nimechoka. Yeah. Anyways, I'm so happy. I missed my home. I missed. There's that feeling when you're home, when you're in the last destination. Anyway, I feel so good. I feel so happy. I'm home now. Imani ni by the way ndo yani huko tupoenda sasa, Imani ndo amechanganya kwenye kutambaa. Kwa kafika anatambaa mpaka babake anashinga. Anyways, ametoka, wameenda dukani. Wametoka wameenda nje na babake kwenda kuchukua chakula. Anyways, nataka nile and then I sleep. Sasa hivi ni saa 10. Yeah. Tumefika kama saa 9:30 hapo. Sasa hivi ni almost saa 10. Yeah, sasa hivi ni saa 10, kwa nataka nile, baada ya hapo nilale. Yeah, nilale. And I hope Imani atalala, but sio, naona ana nguvu na alikuwa analala kwenye gari, kwa naona he has the strength. Kwa nataka niweke anyways, nataka niweke nguo, nifue nguo, niweke kwenye machine sasa hivi, but we shall see, tutaona. Because nimekuta kuna kitu anatengeneza huko masuala ya shower. So I'll see you tomorrow. Bye. Okay guys, nimemaliza kuanika. Nilifua kama nilivyoonyesha, nilifua jana usiku. So right now nimemaliza kuanika na nguo ni nyingi, kamba ziko kama kamba 4, 5. Mmeziona? Ziko kamba 5. Nguo zote, na hizi ni nguo zote ambazo tumesafiri nazo. Yeah, zote ambazo tumesafiri nazo. Anyways, right now nataka niende jikoni nikaandae chai. Nikiandaa chai nitaonyesheni pia vitu ambavyo nimekuja navyo. Ni kidogo tu, ni vichache tu. Niko na mtoto, mnaona kama hivi tulikuwa tuna mabegi mawili, yes, mawili na ingine ya mgongoni la vitu la kukaa nalo ndani ya gari. Kwa hiyo kama mnavyoona na vitu vingi, kwa hiyo sikubebelea sana kama kawaida yangu. Anyways, twende ndani nikiwa napika chai nionyesheni vitu ambavyo nimebeba and then tufunge hii video. Hey guys, we are back. Tumerudi ndani. Kwa hiyo nataka nionyesheni sasa vitu ambavyo nimekuja navyo kutoka nyumbani, kutoka Tanzania. Anyways, nimebeba tomato paste ya Red Gold. This is my all-time favorite tomato paste. Kwa hiyo nikaibeba hiyo. And then na huu mfuko una viungo, yeah, na viungo. And then na hii, huu ni mdalasini. Ya, nibeba mdalasini, ninunua kwa Ustazi Tabora. This nimenunua special kwa ajili ya my cinnamon rolls. Kama unajua, if you know, you know, nauza cinnamon rolls. Huu mfuko nitatupa, vinanukia mpaka napata mafua. Viungo vya kama you know, viungo vya kwa Ustazi. And then hii ni chumvi ambayo tulichukua Uvinza pale, I think ni Uvinza Kigoma, ni chumvi ya Lake Tanganyika. Ya. Langu hata mimi siku nilikuwa nimelala nadhani Mzonda na kuchukua Mzonda na Baba Dindo alichukua hivyo. Mzonda akanipa hii, akaniambia anaipendea kuifanyia usafi. Kwa nikaichukua na mimi au make it hivyo kufanyia usafi. Anyways, nina na hizi nazi. Mimi napendelea my favorite nazi. Yani zote zije sokoni ziende nizijaribu. I love Azam. I love Azam. Lakini siku hizi mimi sijui ni mimi tu Azam ameadimika. Na nitangia muda, tangia kuna muda Nanilio Mary Maria alikuwa ananitumia vitu na Sheila, wametafuta nazi za Azam hakuna, soko ilikuwa Mwananyamala, wametafuta hakuna. Na leo nilivyoenda hizi siku tunatafuta Mwanza, Tabora, tukaenda supermarket ikawa hamna Azam, lakini my friend akaniambia kwamba nijaribu hizi pia, hizi zenyewe ni nzuri, kwa hiyo nikachukua 5 tu, kwa sababu huku pia kuna nazi, kuna kara, I use kara, lakini you know sometimes you miss your favorite. Kwa hiyo ndio hivyo. Hivi pia ni viungo na ya hii ni viungo. Nanukia mpaka umeona nimefunga mara mbili mbili harufu, kwa sababu ya harufu umeona, na ina umeona 1 2 3 kwa mwingine huu kwa sababu ya harufu. Na hapo bado kuna nguo, yani nguo zina harufu. Umeona zilivyofungwa, lakini bado una harufu. Nguo zangu pia zimepata harufu. Nilivyoenda, nilienda kama ulivyoona nilivyotoka sokoni pale, nilienda kumuona na nilio Bibi Nana. Bibi Nana mwenyewe akasema nini hivyo vinanukia? That's how much viungo vya Ustaz vinanukia. Anyways, nilikuwa nimeishiwa. Hii ni binzari ya manjano, nilikuwa nimeishiwa. And hii sijawahi kuwa lucky kupata. Napendaga kwenye wali sana binzari, na hiyo manjano. Hii ni binzari nyembamba, binzari nyembamba. Alafu hii ni black pepper. Black pepper naipenda, naitumia sana kwenye kupika sambusa zangu. And kuna kiungo hapa iliki, iliki hapa, iliki kwenye ubuyu barafu zangu sana sana. Na hapa nataka niongeze. I hope Auntie Cheche atakuja soon. Kama akija ataniletea, ataniongezea. And hii ni kiungo cha pilau. I don't know why nimekumbuka cha pilau na cha chai nimesahau. Why cha pilau at least kipo huku, and kama mnavyoona cha chai kimeisha, na nilisahau tulirudi tena. By the way, tumetoka kwa Cheche tulirudi kwa Stars, tukakuta amefunga. Tukazunguka town, tukarudi tena kwa Stars, tukakuta bado amefunga. That's why. Lakini I was, afu nilivyokuwa namwambia kuhusu mdalasini nikasahau chai chai. Kwa hiyo nikakosa mdalasini kwa sababu ya for the business. Tengenezea cinnamon rolls zangu za biashara. Maijaa ya iliki hapo, although soon nitabadilisha jaa ya iliki. Okay. Alafu za mbegu pia, thinking about nichukue Tanga, sijui hata kilo ngapi, nasikia kilo 20,000, yani kama 1000 ya Kenya. I've tried iliki za huku, labda za super zilizokuwa pack ndio zina harufu. Hizi za sokoni za kupima hazina harufu, yani hazina harufu. That's why I think Cheche akija ataniletea za mbegu. Za mbegu pia ninazipendelea zaidi kwenye ubuyu, kwenye kuchemshia ile. Hii ya unga naipendelea kwenye baking zangu. Nachanganyika hata kidogo kwenye cinnamon rolls zangu, naekea kidogo. Nataka ni kopo kubwa la iliki kwa sababu hivi ni viungo ambavyo natumia sana, sitaki vikopo vidogo. Kwa I think pilau pia itahama. Hii mdalasini, kuna hiki kopo hii hapa na itaiosha hii ndio itabeba manjano. I hope itabeba manjano. Alafu pilipili manga. I think nina kopo sana. Do I have an empty kopo? Sipendi viungo vyangu vikae hivi tu. Napenda vikae. Hii ya pilau. Je, huku kwenye pilau. Hapa ni iliki. And kitu chengine ambacho nilinunua hizi Ziploc bags ambazo ziko 40 hivi kwa ajili ya biashara for the business, kwa Ajili ya kupakia chapati na spring rolls. Najua ziko 40 hazitoshi, but nitaangalia pia huku wanauza how much, kwa sababu nilikuwa nilizipata hizi kwenye supermarket kwa yani 500 ya Kenya, kama 10,000 ya Tanzania, ziko 40. Kwa hiyo it was kind of fair for me, although nitaangalia huku pia wanaziuzaje kwenye hii measurement, kwa sababu hizi zinasaidia, ninaweza nikaweka spring rolls. Je, nimefungulia moja, hata hii nilikuwa naiangalia. Hizi zinaweza zikaingia spring rolls hata 20 nadhani. Maana although sipendi hapa, I wish pengekuwa kile, naweza nikabandika basti kangu. Anyways, naweza zikaingia spring rolls kama 20, na pia naweza nikaweka chapati, I think chapati 10 naweza zikaingia ama 5, okay, hivyo tutajaribu tena. Auntie Cheche ndo aliniambia, akaniambia nimeona hizi they are going to be good for the business packaging. Mimi sana, not all the situmiagi sana hizi kwa ajili ya chakula cha nyumbani. For the meantime ninakuwa na makontena, I'm investing on good containers kwa ajili ya vyakula vyangu kwenye freezer, but this naweza katumia pia, lakini sana sana for the business, kwa ajili ya biashara. Yeah, basi mchele pia na mchele nikuja hapa na mchele huu hapa, nilikuwa na mwingine nilikuwa na kidogo tena nimenaniliwa, but yeah, mchele ulikuwa almost kilo nadhani 10, ilikuwa kilo 10. Nilichukua kwa my sister, kwa Sarah, nipa Sarah, and that's it. Yeah. Kama kuna kitu kingine, machungwa. Nilikuja na machungwa mengi kama 20, yalikuwa kama 20 kutoka Tanga. My mama alikuja nayo kutoka Tanga, kwa hiyo niliyabeba. Yaani si kwa nini sikubeba nazi, kwa kuna nazi nyingi, lakini naona mzigo hapo wenyewe. Gari nakwambia. So dereva alinipigia, tulikuwa tumechelewa, gari ilikuwa linatusubiria. Sasa nimefika pale, boma likapaki likawa linatusubiria kwa sababu kwa nimechelewa. So jamani, anyways. Hivyo machungwa yako 10 kama mliyaona hivyo. Nyingine nishawapa marafiki zake Imani huko. Anyway, that's it. That's it. Na vitu vingine tu ni vya Imani, labda nguo zake hivi vitu ambavyo havihusiki huko ambavyo amepewa na anti zake. Yeah. That's it. Okay, tupike chai sasa. Baba maana nataka aondoke. Okay, nilikuwa nimesahau. The other thing ambayo nimekuja nayo ni this Hakuna Matata ambayo nilichukua Dr. Livingstone Kigoma. Yes. I really wished isingekuwa imeandikwa Hakuna Matata. Wish ingeweza kuwa imeandikwa hata Dr. Livingstone ama ingekuwa imeandikwa Kigoma instead of Tanzania, kwa sababu unaona zo hivi kama hii, mimi nakumbuka kwamba hii nimeichukua Dr. Livingstone Kigoma, kwa sababu nimesha kwendaga Dr. Livingstone Tabora, but ya Tabora ilikuwa haina hizi souvenirs hizi, kwa hamna. Msikie maneno kuhoa. Yeah. And hii hapa ambayo kama imepasuka hapa, but I still love it. Hii kama you remember nilichukua Serengeti, Ngorongoro sikuchukua, sikununua, but this is from Serengeti. This is from the time I visited Zanzibar for the first time. I love Zanzibar kwa sababu ilikuwa imeandikwa Zanzibar. Okay, so hata kama unini unaweza ukajua tu. Alafu nina hii. Hii nimeipata Giraffe Center hapa Nairobi. Yeah, I'm just trying to collect now magnets for places that I visit. Yeah, I wish za Tanzania zingekuwa zimeandikwa nini, ingekuwa imeandikwa Serengeti, ingekuwa imeandikwa Dr. Livingstone. Sasa hivi tumebakisha, tumesema tumebaki kwenda Dr. Livingstone Zambia. Ni Zambia the place amekufa, and then from there tutaenda alipozikwa. That's UK. Anyway, tunafuata mlolongo wa Dr. Livingstone. Anyways, so this, yeah, you don't have to go to the country to get yourself magnets. Okay? Okay. Nilikuwa ninasahau kitu chingine, nilikuwa nimebeba ni kisamvu. Yeah, nilikuwa nimebeba kisamvu, kiko wapi tena? Kiko kwenye freezer. Yeah. Here it is. Nilibeba kisamvu.
Hiki hapa nasikia baridi. Hivi nionyeshe hiki hapa. Hiki ni kisafi. Hii ni almost kilo kama 3. Ambapo nikipata bei kama ningepata wale wa Kongo. Anyways, hiki hapa. Kwa hiyo akijapikwa wala akijachemshwa. I will do that. I think nitatengeneza video hata wakati nakiandaa. Hapa nitapata containers nyingi za sikula. Hapa tunaweza kukaa kila mwezi, tunaweza. Anyways guys, thank you so much. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umefika mpaka hapa, guys, msisahau kulike kama umependa video hii. Jitahidi. Yeah, jitahidi. Usisahau kulike kama umependa video hii, usisahau kucomment hapo chini. Anything, give me a emoji ya love ama any of your favorite emojis. Eka hapo chini kama una chochote cha kusema. Anyways, mimi na nyie tukutana tena wiki ijayo. Ciao babes.